Safi, naitwa Riziki Awadi Mwambingu, mimi ni mhamasishaji wa wanayanga mkoa wa Rukwa, hususani manispaa ya Sumbawanga. Na nimekuja Taifa kuja kuangalia mechi yetu ya mtani, hasa kuja kuishangilia Yanga. Nimekuja kama tawi, nimeliwakilisha tawi la Sumbawanga kwa maana kwamba huku kuna wana Sumbawanga wapo mkoa wa Dar es Salaam ambao kesho watakuwepo ndani ya Mkapa kuangalia huu mtanange. Kesho mnyama lazima tumchinje ndani ya uwanja wa Mkapa, tunakula hadi mkia. Kwa naomba sana watu tujitokeze kwa wingi kesho, tununue tiketi, tuende tukaishangilia timu yetu ya Yanga. Timu bado iko vizuri, wachezaji wapo vizuri na imani kabisa kikosi cha kesho mwalimu atakipanga kitakuwa kizuri sana. Na mimi nawaahidi wana Sumbawanga na mikoa yote ya kusini kama mhamasishaji kwamba tutarudi na ushindi wa goli 2, kwa maana kwamba ni pointi 3 muhimu. Naomba sana wanayanga tuishangilie timu yetu kesho, tujitokeze kwa wingi na ikiwezekana tulale ndani ya uwanja, kwa maana kwamba uwezekano wa tiketi zitakosekana. Kwa hiyo tuwahi tuchukue tiketi mapema tuingie mle ndani. Mimi nipo leo hapa klabuni nikiwa na wanayanga wenzangu, wamenipokea vizuri. Klabu kama klabu nashukuru na uongozi mzima pamoja na mwenyekiti Msola amejua ujio wangu kuja hapa klabuni. Kwa hiyo naomba sana watu tujitokeze kesho, hasa wanayanga, tuvae jezi zetu nzuri za GSM original. Asante.
Mbona unaonekana kama una uhakika sana na wa kupata ushindi? Umetoka kote Sumbawanga umekuja hapa alafu mwisho wa siku uje uambulie bila, inakuwaje?
Dabi kama dabi, mimi nafahamu kweli Yanga kwa Simba, Simba huwa analala chini. Tuongelee tu kweli, Yanga kwa Simba, Simba lazima alale chini, kwa maana kwamba mpaka dakika ana pressure. Ana pressure, anafahamu kabisa kwamba Yanga anapokutana na Simba anakuwa sio yule Yanga ambaye tulikuwa tumemzoea siku mbili tatu zilizopita. Anakuwa ni Yanga ambaye sasa ni Yanga kweli, kwa maana kwamba nchi nzima inasimama kutazama mchezo wa Yanga mzuri kwa ajili ya kumfunga Simba. Kwa kesho uhakika wa goli 2 ni lazima, na lazima nirudi na pointi 3 kule Rukwa.
Mchezo wa kesho nimesikia kama unakuwa na waamuzi wanne, kwa nini?
Ndio pressure ya mchezo, pressure ya dabi yenyewe kama unavyojua tena kuna watu watavunja viti. Kesho lazima watu wavunje tena viti. Na tipu wakivunja viti sheria kali zitawafuata.
Wavunja viti ni Yanga ni Simba?
Wanajulikana, nadhani wanavaa vinguo vyekundu vyekundu vile. Naam.
Mambo vipi?
Safi, habari dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pasco, nakaa Upanga.
Tuambie kuhusiana na mechi ya kesho.
Sisi kama sisi, Simba kama Simba ni timu kubwa ya kimataifa, tunashinda. Timu kama timu Yanga ni wachumba tu, hawawezi kwenda popote na sisi. Sisi mpaka sasa hivi tunaongoza Afrika, tunaongoza Tanzania. Kwa hiyo kesho kama kesho lazima tushinde.
Lakini wanasema nyie mchezo wa mkiwa mnacheza na Yanga uwaga Yanga lazima wawapige.
Hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo, yameandikwa nyuma kwenye kanga, oh huyu hivi hivi. Lakini naweza kwambia sisi lazima tushinde.
Nyie uwaga hamkubali ushindi, ndo mnachoambiwa.
Kesho kama kesho, mechi dakika 90 itatoa majibu. Mimi nina uhakika.
Haya, poa.
Asante.
Mambo vipi kaka?
Poa dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Gilman Gresham.
Wewe ni Msimba au nani? Au Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Bingwa wa kihistoria.
Tuambie kuhusiana na mechi ya kesho.
Mechi ya kesho wajiandae kama kawaida, tunaua mtu sisi kesho.
Wakina nani sasa nyie?
Sisi Yanga, Yanga Africa. Da Yanga
Yanga sasa siku hizi si mnaambiwa bwana nyie sasa hivi imekuwa ni watoto ambao ni wa kubembelezwa.
Sio watoto wa kubembeleza. Tunaangalia hata msimu ulioisha au raundi ya kwanza ile mzunguko wa kwanza tumetoka bila kufungwa. Tumekuja kuharibu game za kwanza hapa raundi ya pili, lakini nawahakikishia kwamba kesho mnyama anakufa Taifa.
Simba wanasema hivi kesho wataamua tu kuachia moja la kuwahurumia kwa sababu mmelia kwa muda mrefu.
Tumelia kwa muda mrefu. Angalia game ya mwisho tumemfanyaje Zanzibar? Tumemfanyaje? Tumemtoa kwenye mapinduzi Zanzibar. Hatuwezi, yani yule hatuwezi kabisa.
Hiyo si ya maneno, wanasema Yanga mmezidi maneno, yani maneno mengi afu vitendo hamna.
Maneno mengi. Wewe nakukaribisha kesho uwanjani pale. Njoo ushuhudie tunamuua mtu pale. Tuisila Kisinda pale.
Mchezo wa kesho wanasema utakuwa na waamuzi wanne. Unafikiri ni kwa nini wameamua kuweka hivyo au ni kwa sababu ya yani mtakuwa na fujo?
Manyaunyau FC unawajua wamezoea mama ni bebe. Wanapenda sana mama ni bebe wale. Manyaunyau FC wale. Tumeweka pale ili wasije wakasingizia, wana visingizio vingi. Tumeweka mtu wao yule Haji Manara yule.
Anaongea sana yule, kesho ataondoka kwa kukimbia kesho pale uwanjani. Atajificha kesho, namhakikishia.
Kwa hiyo tutarajie kesho 2-0.
Ushindi 3-3.
Basi kila la heri.
Asante.
Mambo vipi?
Safi za kwako dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Ashraf. Ndio.
Tusikie kutoka kwako kuhusiana na mchezo wa kesho.
Mechi ya kesho itakuwa ni nzuri kwa sababu wote ni wapinzani walioko katika jiji moja na sehemu karibu sana. Hatua 15 unafika Yanga, hatua 10 unafika Simba. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri. Ila kwa hali ya kawaida mimi Simba huwa nisumbui. Hajawahi kunisumbua. Simba anayeishi mjini sijui ni Simba yupi. Sijawahi kuona. Nampa tu taarifa na Manara kwa sababu yeye ana maneno ya kashfa. Mwambie kesho aende akaangalie burudani. Yeye anasema Mwakalebela ana kilo 800. Sisi hatujawahi kumuongelea kuhusu ualibino wake. Hatuongelee kwa sababu sisi ni wana michezo. Hatujawahi kuongelea na lakini sasa kwa sababu ya mechi ya kesho tutamfahamisha kwamba mpira unachezwa uwanjani. Sawa?
Si mnaambia nyewe ni watu wa maneno sana, afu vitendo hamna.
Usitaki kuongelea mpira hivyo. Mpira unachezwa kwenye pitch. Achana na maneno ya Manara, anaongea media zote. Mwambie azimalize zote. Mwambie aende BBC kabisa aongee. Asiongelee sijui wapi wala wapi. Aende hadi BBC aongelee.
Sasa Simba sasa hivi mnaonekana, Yanga mnaambia sasa hivi mnaelekea kufa. Yanga mnaambia sasa hivi mnaelekea kufa.
Tunafanyaje?
Mmeisha kesho.
Mpira uko hivyo bwana. Usizungumzie mpira wa maneno. Mpira ni uwanjani. Sawa.
Tusikie na kwa kaka.
Tulia basi.
Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Tusikie jina lako wewe nani?
Mazedoni hapa, Yanga lialia, Yanga kindaki ndaki.
Kwa nini Yanga lialia? Ni watu wa kulialia wa kutaka kusaidiwa.
Yaani sio kulia kama wewe unavyofikiria. Yaani kuipenda nyanga nyanga, yani naweza nikagombana na mke wangu kwa sababu ya Yanga.
Umejiandaje kwa mechi ya kesho?
Ngoja nikupe story moja. Nishawahi kumpiga mimi mke wangu live, sio uongo. Tulifungwa na Stand United goli 1.
Mke wako ni Simba?
Sawe.
Mke ni Simba?
Mke wangu ana timu.
Sasa kwa nini ulimpiga?
Ana timu.
Ulimpiga kwa nini?
Ana timu. Hapa.
Ulifungwa.
Tulifungwa Stand na Stand goli 1-0, wapiga debe.
Ukaamua kumtoa.
Nyumbani huko kule kanizingua, mimi nikawasha moto.
Sasa pole sana. Jiandae kwa kesho sasa.
Nani? Hivi dada mimi nikuelekeze.
Ukajikuta mnatoka bila alafu
Ngoja kwanza ni Simba amemfunga lini Yanga? Lini? Hii misimu mitatu wanaoita wako bora. Si wanajiita wako bora? Kumbuka lini kamfunga Yanga?
Mjini. Kwa hiyo kesho vipi?
Tunazungumzia habari za ligi kuu. Hawa acha wanaropoka sijui FA sijui nini. Ligi kuu kamfunga lini Yanga? Ukiangalia mimi nimemfunga 1-0. Ushaona tano za mwaka gani? Mwaka gani? Miaka hii mitatu umenifunga lini? Miaka hii mitatu umenifunga.
Kwa Simba nyewe mnyonge wenu.
Kesho yule mzee Onyango, yule Wawa wajipange kwa sababu yule Kisinda yule penalti hizi lazima zitokee.
Sasa kila laheri.
Kila laheri dada na wewe pia. Ila mimi naonyesha wewe Simba.
Dada njoo basi. Huyo wapi?
Analala chali. Simba wewe, yani nakwambiaje?
Mambo vipi?
Safi vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Gervas.
Vipi biashara vipi?
Biashara ipo lakini hivyo hivyo changamoto tuliokuwa nayo.
Naona hapa unauza jezi hapa.
Tuko na biashara ya jezi.
Ehe, biashara unaiona ipoje? Maana mchezo si ndio kesho?
Mchezo ndio kesho. Biashara inaenda vizuri. Nafikiri kila kitu kinaenda sawa tu. Kuna kitu ambacho kina mapungufu zaidi.
Kwa leo mauzo yamekuwa mengi kidogo.
Nashukuru Mungu kwa wastani kidogo, lakini sio sana.
Jezi ni zipi ambazo umeuza sana?
Jezi tulizouza nyingi sana, inategemea kwa sababu kuna jezi zingine ambazo hazina timu. Ila kwa jezi ambazo za klabu ya Simba kidogo zimechangamka, tumeweza kuuza biashara vizuri. Yeah.
So yani na kwa sababu sinaona hapa kuna nyekundu, kuna Yanga.
Nyekundu Yanga, kuna wengine bwana wanakuja hapo wao waangalii nyekundu. Wao wanachoangalia ni jezi tu ambayo na wao wakivaa itawafaa. Basi ni muhimu kwao, wanakivaa itawatosha saa.
Sinaona kama pale watu wanachagua Yanga nyekundu. Yaani kwa leo kwa maximum unavyoona umeuza nyingi zipi, nyekundu au za Yanga?
Unajua mtu mwingine anakuja na emotion, kila mtu anachokichagua. Kwa sababu kwa asilimia kubwa sana siwezi kusema kwamba ni jezi gani nyingi sana zimeuza, lakini asilimia nyingi nyekundu zimetembea.
Unafikiri ni kwa nini nyekundu sana?
Sijafahamu kwamba ni kwa ajili ya mchezo wa kesho au kwa mapenzi ya mtu binafsi, ila sijatarajia sasa. Lakini
Wewe binafsi ni mshabiki wa nini?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Wewe binafsi sasa unaizungumziaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho siwezi kuizungumzia kwamba 100% ni ushindi. Ila kikubwa zaidi ninachoona ni mchezo mzuri, kutarajia mchezo mzuri, ila ushindi unaweza kupatikana endapo tu patakuwa na matokeo mazuri uwanjani kwa wachezaji kuperform vizuri. Tunaweza kupata matokeo.
Basi kila la heri kaka.
Asante.
Ushindi upi dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Naona umetoka kukata tiketi hapa.
Sana sana yani.
Umejiandaaje kwa mchezo wa kesho?
Jiandaa vizuri na timu yangu ya Simba, tuko vizuri, tuna uhakika kwamba Simba lazima tushinde. Kabisa yani.
Kuna uhakika wa kutoka?
Kabisa yani, Yanga wajipange kabisa.
Wanasema nyewe ni watu wa maneno tu, lakini uwaga utekelezaji hamna.
Maneno watakuja kuona kesho nini tutafanya. Kikosi kiko vizuri, wamejiandaa vizuri, tuko vizuri.
Kwani wameimarisha ulinzi zaidi? Wanasema Simba uwaga mkicheza na Yanga huwa mnakuaga na fujo sana.
Hapana, sio kweli. Yanga ndio wanafujo, lakini Simba hapana.
Wavunja viti wengi wanasema ni Simba.
Ilikuwa enzi hizo, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi tumeendelea, sasa hivi tuko kimataifa zaidi.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret Mwela.
Tiketi naona tayari umekuja kuichukua.
Ndio, mapema na kesho mapema.
Wacha bwana.
Kabisa kabisa.
Kwa tathmini yako mchezo wa kesho unavyouona utakuwaje?
Naona utakuwa vizuri na Simba lazima tutachukua ushindi. Pointi 3 lazima bila kusitasita.
What if kama ukafika pale mnajikuta mnatoka bila?
Hiyo haitawezekana.
Sasa lakini kuna kujipanga kwa matokeo. Yaani kama umeenda kushindana, kubali kushinda na kushindwa. Ikatokea umepata bila, utakubaliana na hilo?
Sio mbaya, tutamshukuru Mungu tu.
Sio kwamba mtaanza kupigana viti.
Hapana. Tushaacha.
Mshaanza. Lakini mlikuwaga nyie ndo wazoefu wala kuvunja viti.
Hapana. Siku moja moja sio mbaya kidogo. Waamuzi wakiwa hawatendi haki vizuri, mtu unapatwa na hasira.
Sasa hivi nasikia mmewekewa waamuzi wanne kabisa.
Ndio vizuri.
Kwa ulinzi zaidi ili msije mkavunja viti.
Maana watende haki.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Amadi Kambangwa.
Naona huko na jezi za mnyama.
Si ndo tunauza jezi hapa. Tunauza biashara, watu wanakula kwa sababu wana uhakika na timu yao.
Biashara ipoje?
Kwa wana jambo lao kesho. Yani kiufupi tuna jambo letu kesho.
Kwa hiyo biashara leo mambo safi.
Biashara sio mbaya yani, watu wanavaa jezi. Wanajiandaa na kuua, tunaenda kumuua Yanga. Yani tunajiandaa na kwenda kwa sababu ya kwenda tushachukua tiketi, kwa hiyo kinachofuata kununua jezi, tunaenda kujaza uwanja, tunaenda kumuua Yanga. Yani hilo halina ubishi, hilo halipingiki.
Unajiamini vipi kwenda kumuua Yanga kesho?
Najiamini kwa sababu nina timu ambayo inanipa nijiamini, na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora wa juu. Timu ambayo ina uwezo wa kushindana na timu yoyote ile katika ukanda huu wa Afrika. Kwa sio Yanga, kwa sababu Yanga kwanza mimi naona kama anafanya mazoezi. Mechi na Yanga kesho ni mazoezi kwa sababu ya kujiandaa na Kaizer Chiefs.
Wacha bwana.
Najiamini na timu yangu.
Lakini wanasema wana Yanga wanasema Yanga Simba toka lini mkawafunga Yanga?
Toka lini wafunga Yanga kwani kumbukumbu hawana? So wamekula chuma 4 hapo. Juzi juzi tu hapo mpaka leo wanashindwa kuzichomoa. Wamechomoa lini chuma 4?
Wacha.
Ushapiga 5, washapigwa 6, lini wao wameshinda hizo goli?
So wanasema nyewe ni wazee wa maneno sana.
Maneno wapi wewe, ina maana hujawahi kuja kwenye mechi hata siku moja kuona matokeo yanavyokuwa. Wale wakitufunga sisi ujue yani kuna mazingira yamefanyika. Haya mazingira sasa hivi hamna.
Basi ndio hilo wanaolisema kwamba Simba huwaga hamkubali kushindwa.
Hatukubali kushindwa vipi? Si kwanza timu yetu tunapotengeneza timu yetu sisi sio kwa sababu ya kushindwa. Si kwa sababu ya kushinda tu. Na ndio maana timu yetu sisi tunaiamini kwa sababu wachezaji
Wacha bwana. Lakini wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani.
sio kwenye
Yaani ukicheza ukifanya kitu kubali kushindwa pia.
timu kubwa hakuna masuala ya kushinda. Yaani ya kushindwa hakuna timu kubwa. Timu kubwa tokeo ni moja tu. Si lazima tushinde. Sababu sisi tunacheza na Yanga. Yanga ndio moja ya mechi ngumu, lakini sio kwamba labda sisi wanatutisha Yanga. Sisi tunapocheza na Yanga tunajua kabisa matokeo yapo vipi. Yaani tuna uhakika wa kupata matokeo pointi 3 huko. Ndio maana tunaambia mashabiki tuje tujae wengi kwa wingi uwanjani, uhakika kesho kumuua Yanga lazima.
Aise. Aise. Basi kila la heri bwana.
Tunashukuru, karibuni sana. Naona kama hivi hapa ndo klabu ya Simba hapa.
Naona.
Kuna jengo la Simba, unaona watu wanavaa jezi.
Wewe mwenyewe lakini hujavaa, muuzaji lakini hujavaa.
Mimi si Tanzania timu ya taifa. Kwani si tupo si wa Tanzania sisi?
Okay.
Simba ndo inawakilisha sasa hivi Tanzania kimataifa huko.
Wacha bwana.
Tunaingia robo tarehe 15 hapo tunampiga Kaizer Chiefs. Akija huku kule kwao sisi tunaenda kushinda huko. Tunafunga nje ndani uhakika. Kwa hiyo tunaanza na Yanga kwanza Jumamosi. Kwa mazoezi hapa tarehe 15 tunaenda kukamilisha jambo letu.
Aise. Kila la heri bwana.
Haya, karibu.